Hivyo kitabu cha Yohana 20:19.
Nipo hapo, inasema hivi, Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa
Aha. Vile vile kimeandikwa 19.
20:19
Aha.
anasema hivi:
Ndio.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, twende.
wale wanafunzi walipokuwapo wamefunga milango kwa hofu ya Wayahudi,
Watu walikuwa wamerudisha milango, kulikuwa kumeharibika, Wayahudi wanafanya vurugu, watu wakaingia mapema, wakasema sisi nje leo hatutaweza, wacha turudishe milango mapema, twende.
akaja Yesu
Alipofika kidume Yesu
akasimama katikati,
akasimama katikati, kama nilivyosimama mimi leo katikati, akasema nini?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Nini? Kwenu. Hii ndiyo salamu. Zaidi ya salamu hiyo duniani, ukitoa salamu yoyote, hii ni salamu ambayo imefundishwa na watu, hatuikatai. Ukienda pwani utasikia shikamoo, mtu anaitikia marahaba, ni salamu. Lakini hizi ni salamu za watu. Salamu walizozifundisha manabii ni kutakiana amani. Tena amani yenyewe inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mada yangu ya leo, Qur'ani sura ya 5 yake ya 72.
5:72 Qur'an.
Mada fupi, siendi mbali, aya moja tu. Hasani amepiga mada imetosha.
5:72 Qur'an.
5:72, 73.
Nimeipata vizuri.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Aha. Twende baba.
Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Na hebu subiri, kuna watu wamevishwa cheo, sio mimi nawavisha, Mungu mwenyewe kawavisha cheo, akawaita cheo kwamba wamekufuru, imana wamemkana Mungu. Ukiwa utatamka maneno kwamba Mungu ni Isa ibn Maryam, basi umekufuru. Haya si maneno yangu mimi, nimenukuu aya ya Qur'ani katika sura ya 5 aya yake ya 72. Teremka.
Endelee kusema hali ya kuwa Masihi alisema,
Ndio. Hali ya kuwa Masihi mwenyewe ametamka kwa ulimi wake, akasema nini?
enyi wana wa Israeli,
Enyi watu wangu nyinyi,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
ibada yenu musielekeze popote, elekezeni ibada yenu kwa yule aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ndiyo Mungu wangu mimi, Masihi Isa bin Maryam. Kisha na nyinyi watu wangu, huyo ndiyo Mungu wenu. Teremka. Aha.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo
Ndiyo. Kwa hiyo ikiwa utatamka maneno ya kusema Isa ibn Maryam ama Yesu ni Mungu, wewe peponi huingii. Huingii peponi hata, yani harufu ya pepo hautaipata, na
na mahali pake patakuwa ni motoni.
motoni tu. Kwa hiyo tujiepushe na maneno ya 73. Anacheka huyo.
73 inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
Ndio. Na aha, akijitokeza mwingine akamfanya Mungu kama kona tatu za sambusa, pia naye amekufuru. Teremka. Aha.
yeye ndiye watatu wao,
Kwamba Mungu ndio watatu wao. Teremka.
hali ya kuwa hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Na imetosha. Kwa hiyo mada yangu mimi leo ni hiyo, na nimemaliza mada. Mpe maiki.
Anayo
Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Pia na
Asante sana. Jina lako limenitoka kidogo, nikumbushe.
jina langu ni Sam.
Samueli. Asante sana. Langu mimi nafikiri unalikumbuka.
Eh?
Unakumbuka langu eh?
Ah, sikumbuki.
Eh? Umesahau tena.
Ni long time.
Qur'ani sura ya 19 yake 56. Hata unaweza soma. Shida hapo hamna. Yaani hapo hakuna shida kabisa. Kusoma tu 56.
19 Suratu Maryam.
Ehe.
Angalia hapa,
Anasema amenisahau. Yaani unisahau mimi wewe?
amekusahau, amekusahau.
Ah. Ananikumbuka huyu.
Aya yake 56.
56 ndio hii anaiona kwa macho yake.
Ndiyo.
Inasema hivi, 56 ndio hii.
Aha.
Namtaje Idris katika kitabu hiki.
Nani? Aha. Kuna mtu anatakiwa atajwe hapo. Tena atajwe katika Qur'ani. Nani huyo? Mpe maiki.
Idris.
Asante. Hiyo ndio jina langu. Mada ya leo fupi. Ukimsikia mtu anasema Yesu ni Mungu, amekufuru. Nataka tuungane wewe na mimi leo. Tuwaambie watu wasiseme Yesu ni Mungu. Unasemaje?
Okay, before tufike hapo. Sivyo?
Hapo lazima uende before.
Eh.
Mimi nataka tuungane kwa sababu mada yenyewe fupi. Yaani wewe na mimi tuungane tu, tuwaambie watu wasiseme Yesu ni Mungu. Unasemaje?
Ndio nakwambia before tufike hapo nilisikia ulisoma verse fulani ya Bible ya John 5. John 13:5.
Hii sijasoma.
Ya ni ule mwingine huyu.
Huko mimi sijaenda, ni huyu kaka mwenye viatu.
Eh.
Mimi sina viatu leo.
Okay, ndio nilikuwa nanga like ku clarify that point kidogo.
Unataka twende huko? Asante sana. Lakini kabla twende huko, baada ya kurudi huko nataka twende tushirikiane wewe na mimi.
Ya tawadha.
Tuwakataze watu wasiseme Yesu ni Mungu.
Unajua ni ngumu juu ni vitabu ndio zitaongea. Vitabu vitakatifu.
Haviongee basi vitabu saizi.
Ndio saa juu sisi atazungumza, ni vitabu ndio zitazungumza.
Mimi nataka leo vizungumze.
Na kwa sababu hiyo ukumbuke
Watu wa pikipiki taratibu.
bado witness ya mtu mmoja haiwezi chukuliwa like serious. Inafaa kuwa like more than two witness.
Yaani hiyo ushahidi uliotoka sio wa mtu.
Exact.
Hebu subiri. Jamani, tuelewane vizuri. Ikinukuliwa aya ya Qur'ani, mtu asije akasema ni ushahidi wa mtu. Hayo ni ya maneno ya yule aliomba mbingu na nini na ardhi, sio ushahidi wa mtu.
Turudi sasa kwa hiyo verse
Arudi kwa hiyo nafasi. Jamaa yangu huyo alisoma kitabu cha amesoma Kutoka 38
ya John.
Anasema hii mada ya Yesu Mungu ngumu.
ndio hiyo hawezi
Sasa yeye anataka ile ya kutawadha kwanza.
kutawadha. Haya, twende hiyo baba.
Yohana 13:5 ndio anasema humo kidogo.
13:5 Yohana. Hiyo Yesu Mungu tusishirikiane, tusiwaambie watu kwanza.
Anasema hii tufiche.
Twende mambo ya kutawadha, maana wewe unaogopa maji, mimi najua.
Anasema hii tufiche.
Twende.
Inasema hivi 13:5 kitabu cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa.
Asante.
13:5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Naam. Ndio.
6.
Hivyo
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
akamwambia nini? Naam. Asante.
7.
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio. Asante. Ndio.
8.
Naam.
Petro akamwambia, wewe hutonitawadha miguu kamwe.
Wewe hutonitawadha miguu kamwe. Kwa nini?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndio. Mpe hiyo. Ama wataka hapo chini, aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha. Tuingie kwa lugha. Twende hapo.
Nimesikia ndugu yangu akisema juu ya neno tawadha kumaanisha ile yenye mnatawadha before uswali.
Naam. Sio yeye amesema,
Nani amesema?
Biblia.
According to John 13:5. Saa.
Maneno magumu. Wewe usimwekee kitu. Neno tawadha. Usije ukamvisha huyu maneno. Biblia.
Wacha nimuonyeshe, angalie vizuri tena, imeandikwa na wino mweusi.
Tena umekauka. Neno tawadha.
Angalia tena, imekauka. Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
Nini? 1, 2, 3. Mpe.
Na unasali
Hayo maneno kasema huyu ama Biblia?
Biblia.
Tulaumu Biblia ama huyu bwana?
Unajua kusoma lazima ukue at the back to the context. Moja nitasoma taratibu tu polepole.
Kabla ya kusoma taratibu, nataka kuna kitu tuweke wazi. Umetoa andiko, na mimi kawaida yangu huwa mtu akitoa andiko na kuwa mpole kumsikiliza andiko lake, kisha ajenge hoja katika andiko lake, aulize swali katika andiko lake, Tutafute majibu, kwa sababu andiko umetoa wewe, nataka utetee hiyo andiko na utoe hoja yako.
Hoja yangu, nadhani according to this verse haikuwa like utawadha venye you pray, yani utawadha zabaji huko mpaka this place.
Naam. Ndio. Haikuwa hivyo.
Hapa ndio wanasema Yesu aliweka maji kwenye bakuli na alikuwa anatawadha miguu, lakini before like Muslim aswali anafanyaje? Tawadha kichwa,
Labda nikufundishe kitu kakangu. 5:6 Qur'ani. 5:6 aliyotoa
5:6 Qur'ani.
hapa. Kutawadha, ndugu yangu, sisi Waislamu tuna somo. Somo linaitwa fiqhi. Somo hili linafundisha usafi, lakini katika kutawadha inatakiwa utawadhe viungo ambavyo vimetajwa, na ikiwa labda umesahau umetawadha mikono kabla ya uso, haina shida, bora viungo vilivyotajwa vile umefanya nini, umevitawadhisha. Sunna yake ya mwisho ni kufuatanisha vile vilivyotajwa. Lakini ikiwa hutafuatanisha, umekuja na stresi zako, ukanawa mguu wa kulia, wa kushoto, ukakumbuka kumbe sikuanza kutawadha uso. Ukitawadha uso ukaenda huko kwingine inafaa, bora utimize tu yale masharti ya kutawadha. Sunna yake ni kufuatanisha. Sasa Yesu hapa hakufuata sunna, alitawadhisha wanafunzi wake vile alivyotawadhisha. 5:6 Qur'ani, twende.
Inasema hivi: enyi mlioamini,
Ndio hapa kwanza kuna watu wanaitwa, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu. Hakuongea na watu wote. Hiki ni kikundi cha watu ambacho kikundi hiki ndicho ambacho kitaurithi uzima wa milele. Mungu ametamka maneno hayo katika Qur'ani mara 90, ya ayyuhalladhina amanu. Hao ndio wanaambiwa, ikiwa wewe hauko katika hilo, hauhusiki na hilo, teremka.
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Ndio mnaposimama mkielekea kitendo cha kusali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Hebu subiri kwanza, tunaambiwa tuoshe nini? Mpe maiki.
uso,
Uso. Na leo ukienda pale msikitini hautamuona mtu akianza uso, na usijenge hoja. Wanaanza viganja viwili vya mikono. Baada ya viganja viwili vya mikono ndio wanakuja uso sasa. Hiyo ni sunna na mwelekeo wake ni kufuatanisha. Teremka.
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio.
Na mkiwa na janaba, inasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Umeruka sana. Ndio. Ndio. Asante. Hebu mpe kwanza maiki. Tuoshe nini?
mguu mpaka vifundoni,
Unaona tena? Rudia.
uso, uso,
Yaani hapo kwa walioamini. Kwa sababu hujaamini ndio maana unababaika. Tuoshe nini?
uso,
Rudia tena.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Mpe mikono inaambiwa tuoshe mpaka wapi?
fundoni,
Vifundoni. Unajua ni wapi? Asante sana. Teremka sasa.
Inaendelea kusema na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Kisha baada ya kupaka vichwa tunatakiwa tuoshe miguu yetu mpaka wapi?
fundoni.
Vifundoni. Hapo ni sisi Waislamu. Sasa Yesu kwa sababu hakufuatanisha, 13:5 Yohana, nikuonyeshe kile hakufuatanisha. Namalizia mimi nakupa maiki, yaani wewe usiwe na shida. Twende 5 Yohana.
3:5 Yohana inasema, kisha akatia maji katika bakuli.
Hebu mpe huyu anayetia maji katika bakuli nani?
Yesu
Na maji kazi yake ni kufanyaje?
ya kunawa.
Kutawadha.
Yes.
Kutawadha sio? Twende.
Inaendelea kusema Kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio. Kisha akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu,
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Twende.
kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Kisha akawafuta miguu kwa kitambaa alichokuwa amejifunga Bwana Yesu. Teremka.
Hivyo waja kwa Simioni Petro.
Hivyo anakuja kwa kidume, anaitwa Simioni Petro. Twende.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Aha. Na hebu mpe maiki. Nani huyo?
Simoni Petro
Anakubali kitendo cha kutawadha ama anataka kukikataa?
anakubali kulingana mpaka hapo, but later anaweka like some nini, anaanza kukataa,
Anakubali, anaanza kukikataa kitendo.
Yes.
Sasa mimi nitataka kuangalia leo kati ya Yesu na Waislamu na Simioni Petro na wewe, nani anakikataa kitendo? Twende sasa. Twende,
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
mpe. Baada ya kukataa Simioni Petro, Yesu anamuondoa Simioni kwa ushirika, si kweli?
Kwa sababu gani alikataa asinawishwe mguu? Waislamu
Alikataa sinawishwa nini?
mguu, lakini Waislamu
Kumbe ukikataa kunawishwa miguu kwa mujibu wa Yesu, anakuondoa katika nini?
Katika uhusiano ya discipleship.
Kwa hiyo ukimuona mtu hatawadhi miguu, anakataa ushirikiano na Yesu, si ni kweli? Ateremka.
Angalia, hold on kidogo.
Haya.
Unaona this verse, like Yesu ananawisha miguu, lakini Waislamu ndio kutawadha, ndio uswali, lazima uchukue bei uso tanko.
Hata mwalimu anawatawadha wanafunzi.
Lakini Yesu anatawadha wapi?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mguu, mguu kulingana na maandiko. So don't continue this.
Aya hii, yani jibu lako liko mwisho hapo, lakini nikuulize, mwalimu akifika ubaoni, Yesu ndio anaandika. Baada ya kuandika, wanafunzi na nyinyi mnafanyaje? Si mnaandika? Sasa Yesu ni mwalimu, anawafundisha wanafunzi kitendo, na kitendo hiki kwa sababu ni muhimu, usipokifanya unaondoka katika ushirika wa Bwana Yesu. Teremka kusoma mwalimu wangu, twende.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu.
Ndiyo. Aha. Hebu rudia pale kipande cha juu.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa,
Yesu akajibu akamwambia, ninachotaka kukifanya mimi mwalimu, wewe Simioni Petro hukijui, na ukileta ubishi nitakutimua katika watu wangu. Teremka.
lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya kukufanyia kitendo hiki, faida yake utakuja kuijua baadaye. Teremka.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, akawa mkaidi, akamwambia Bwana Yesu, wewe huwezi kunitawadha miguu kamwe. Neno kamwe katika Kiswahili ni kiapo kwamba huwezi kunifanyia hiki kitendo kamwe. Teremka.
Yesu akamwambia, inaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia,
Ndio. Yesu akamjibu Simioni peke yake akamwambia nini?
kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ehe. Ikiwa kitendo cha kutawadha hutokifanya, ushirika wangu mimi na wewe tumekata kuanzia sasa hivi. Teremka.
Simioni Petro akamwambia,
Simioni Petro baada ya kuona Yesu kaweka sura ya kazi, akalegeza masharti yake, akamwambia nini?
Bwana, si miguu yangu tu,
Na hebu mpe sasa. Simioni analegeza masharti, anakubali kutawadhishwa ama anakataa?
Anakubali sasa.
Kwa sababu kitendo anachokifanya Yesu atajua faida yake baada ya kufanya nini?
Kutawadha mguu.
Kutawadha. Teremka sasa kipengele cha mwisho. Aha.
si miguu yangu tu, hata na mikono yangu,
Ndio. Kumbe ile mikono iliyotajwa katika Qur'ani, Yesu pia anamtawadhisha Simioni Petro miguu pamoja na mikono. Teremka.
si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Kile kichwa ambacho kilitajwa kwa Qur'ani kinakuja kutajwa tena kwamba si miguu yangu bali na mikono yangu na kichwa changu pia. Teremka, maliza.
Inaendelea ikisema,
Ndio.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Aha. Ikiwa ushamaliza kuoga,
hana haja ila ya kutawadha miguu,
huna haja ila ya kutawadha miguu. Mpe. Umesikia kakangu? Kwa hiyo kitendo cha kutawadha ni cha lazima ama ni cha hiari?
Cha lazima.
Kwa sababu Waislamu si wanatawadha
Wanatawadha kichwa, mguu.
na mikono.
Ngoja nikumalizia hapa chini.
Kidogo tutafika kwa pointi, sio na wasiwasi.
Sawa. Sawa.
Waislamu si wanatawadha
Wanatawadha lini? Ngoja clarify. Kutawadha ndio mueleze watu. Jani according to John 13 ni kutawadha mguu, lakini Waislamu wanatawadha nini?
na nini?
Ngoja nikumalizie.
Haya, maliza.
Juu mnasomanga verse nusu nusu.
Yaani hapo tunasoma yote leo mpaka utawadhe leo wewe.
Chapter sasa verse 12 wanasema basi alipokwisha kutawadha miguu, basi walipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akamwambia, je, umeelewa?
Aha. Aha. Ndio. Aha. Mhm.
Already verse 12 isha clarify, walitawadha mguu, si kichwa.
Ina verse 12 inakataa ama inakubali?
Inatawadha mguu Waislamu
Nasema hiyo 12, twende vizuri. Unajua hao wote wameacha kazi zao, wanatusikiliza wewe na mimi, maana mimi ni mbishi kuliko watu wote hawa.
exactly. Hata mimi nashangaa. Kuna shida?
Sasa sitaki leo nifungue hiyo ukurasa wa kubishana, nataka tufundishane.
Kuna shida. Hakuna shida.
Hii verse 12 inakataza kutawadha ama inakubali?
Hii inakubali kutawadha miguu.
Asante sana. Hebu twende vizuri, twende vizuri.
Hold on.
Kumbe inakubali kutawadha, si kweli?
Kutawadha nini? Kutawadha nini?
Unarudia tena, unarudia tena.
Miguu. Miguu.
Kwani Petro, hebu si tumetoa aya hapo, tunatawadhaje?
Nikuulize, Waislamu wanatawadhaje? Waislamu wanatawadhaje?
Ama turudie tena?
Kichwa, uso, uso, aje mkono mpaka huku na huku. Lakini according to this verse, Yesu aliosha wanafunzi miguu.
Kwa hiyo kwa sababu Yesu aliosha wanafunzi miguu, Petro alimuosha, subiri, Petro alioshwa kichwa na mikono na miguu ama hakuoshwa?
Miguu si kichwa, si mkono. Yes. Hakuoshwa.
Hebu rudia basi. Wewe unataka kubishana na sisi?
Hakuoshwa.
Rudia hiyo 13.
Ngoja nikusome.
Rudia hiyo 13.
Ngoja nikusome 12.
Rudia hiyo 13, mimi nakwambia.
Sikia.
Yaani ukifungua
Verse 12 clarify. Sikia.
13 hiyo 5.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu. Hawajasema Petro aliosha mguu ama nini?
Unajua ili uwe mfuasi mzuri wa Biblia lazima uikatae Biblia.
Kuwatawadha. Pandamani ya kwambia vitabu ndio inaongea.
Yaani ukiikataa Biblia ndio unakuwa mfuasi. Yesu anasema nisipokutawaza huna shirika nami, si kweli?
Mguu ama intention yake was ni mguu ama uso.
Eh? Hebu rudia hiyo 3:15.
Sasa wanasema nitakusomea.
Teremka na hiyo mpaka mwisho. Mpe msomaji maiki. Mpe asome.
Acha nikusomee.
Mpe asome kwa faida ya watu. Wewe kataa kutawadha. Kataa tu kwa kuogopa maji.
Sasa hajatuambia kanisa gani wanatawadha, manake tujaona kanisa wanatawadha.
Twende. Yaani huyo na 13:5 teremka naye mpaka mwisho.
Alafu nikwambia alipotea ile mada Yesu Mungu anajua hiyo mada kali.
Yuko aendi.
Sasa ikabidi
Anarudi kutawadha. Na hujajiandaa, mimi najua kwa maswali.
ambaye time unavuta maswali unaona mengi sana watu wanahitaji kuuliza.
Asante, twende soma basi.
13:5 inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli,
Aha. Yesu akatia maji katika bakuli. Twende.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Teremka.
Inaendelea ikisema hivyo, yuaja kwa Simioni Petro.
Hivyo. Aha.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu?
Na mimi unanitawadha miguu. Yesu akafanyaje?
Wewe wanitawadha miguu? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa,
Aha. Mnachotaka kukifanya wewe Simeoni ukijui. Teremka.
lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya kukutawadha miguu utafahamu baadaye. Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutonitawadha miguu kamwe.
Aha. Sio miguu peke yake mimi teremka. Ehe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndio. Nisipokutawadha huna shirika nami. Twende.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Aha. Sio hii miguu peke yake,
hata na mikono yangu
pia na hii mikono yangu
na kichwa changu pia.
na hiki kichwa changu pia. Mpe. Alimfanyia hakumfanyia?
Alimnawisha mguu.
Uko na swali la kuuliza?
Ngoja nisome, so pole pole.
Hebu subiri.
Sikia.
Hebu twende vizuri.
Nisome verse 12.
Hebu twende vizuri.
Ngoja nisome verse 12 alafu
Dakika moja tu, kuna kitu ninataka kukufahamisha. Kwa sababu inaelekea umekuta tu andiko mwalimu kaitoa ukaivamia. Uko na swali la kuuliza?
Ngoja nikusome verse 12 alafu niulize.
Uliza swali kwa sababu hatuta shida hapo.
Sawa.
Uliza swali ile umekuja nayo.
Nikuulize.
Tukupe nafasi. Ehe.
Yaani kulingana na Quran, Waislamu utawadha vipi uso, mkono na miguu mpaka saidi ya je, saidi ya nini?
Naam.
Janja huku.
Kiganja tena.
Hii kitu inaitwaje?
Hiyo kitu nitakufunza siku ambayo.
Sasa
Waislamu mkono juu. Huyu ndio tulikuwa tunasema ana maswali.
hold on, hold on.
Hebu subiri tu kidogo. Waislamu mkono juu. Teremsheni. Ndugu zetu katika imani. Ndugu zetu katika Bwana, Wakristo mkono juu. Si wengi sana. Mimi nawaona. Huyu kaka huyu nimsalimie huyu. Ehe, kaka habari yako? Mimi nakupa mkono. Corona siku hizi. Hujambo kaka? Mambo mazuri. Hebu kidogo tumpe nafasi ndugu yetu akae pale.
Aya, naomba Waislamu tuwanyang'anye hiyo nini, tafadhali tu.
Hebu kiti kingine Waislamu. Waislamu mkono juu pande hii, Waislamu. Ehe, maana tena tujuane kabisa. Usikimbie kabla sijakuita.
Naomba hiyo.
Ehe. Hebu mpe kiti.
Najua kaka analalamika na tumekaa 30 minutes kwa andiko moja. Hatusonge, hatuendi. Ah, tuwekeni hapa hivi.
Ehe, lengo ni kufundishana.
Namna hivyo. Ah, pumzika hapo.
Hebu kaa hapo kakaangu.
Radha.
Hebu mpe maiki ndugu yetu.
Aya, anayo.
Kaka, umesema unakuita nani?
Angalia.
Zakaria. Kwanza kabisa Zakaria ametajwa katika Qur'an.
Ndio.
Habari zake ni kubwa. Zakaria. Taje Zakaria katika kitabu. Sasa Zakaria, tumeweka mkutano. Jamani, benchi ndio inamwangusha tena Zakaria. Ehe. Basi. Tena Waislamu tunawaombeni kesho mje na benchi nzuri, kwa sababu wageni wetu ni wageni waalikwa, wanataka wapate viti ambavyo vinaitwa VIP, wasisimame kwa mashaka mashaka. Zakaria, karibu sana katika mkutano. Ongea na maiki. Karibu sana katika mkutano.
Nimekubali.
Tumeweka mkutano wa wazi nje, mkutano wa amani, mkutano wa kufundishana maneno ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Labda kuna kitu Zakaria mimi sikijui, kwenda nikapata faida kwako wewe baada ya kunifunza, na huenda kuna kitu mimi nakijua wewe hukijui, huenda ukapata faida kwangu baada ya wewe kukufunza, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Kweli. Hapo ni ukweli. Ni ukweli.
Haya ni mafundisho ambayo ni ya bure. Hatumtukani mtu, hatutukani dini ya mtu. Lengo letu ni kufundishana, si kubishana.
Ni ukweli.
Ikiwa maandiko yamesema, basi tusitie maneno katika maandiko, tukubaliane na maandiko ya nani?
Hapo sawa.
Ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mpe kaka pia nimsalimie. Kaka anakuita nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samueli. Samueli, karibu sana katika mkutano huu. Ni mkutano wa wazi. Lengo letu si ni kufundishana maneno ya Mungu bila kukutukana, na wewe usinitukane. Tuongee maneno kwa amani ili watu watuelewe tunakusudia nini, si ni kweli? Kwa sababu maneno ya Mungu si maneno ya kuchezea, na tusijaribu kuingiza maneno yetu katika maneno ya Mungu, si ni kweli? Asante sana. Hebu mrudishie kaka tena maiki huyu wa katikati. Ehe, kaka, sijui uko na swali lolote la kutuuliza la dini?
Mimi sitaweza kuwa na jambo lolote sababu nikija nikipata huko katikati, ila kuna kitu ambayo ningependa kuuliza yenye mimi sijui vizuri.
Ehe, ndio. Asante.
Umesema ya kwamba upande wa
Naam,
kutawaza,
naam,
umesema ni miguu
ni baadhi ya viungo vya mwili kuvipitisha maji.
ya mwili, na kuna kitu moja ambao mimi ningependa kuuliza kivyangu.
Asante.
Na wakati Muislamu anaenda choo, mbona huwa anaenda na maji?
Ndio. Wewe Ngugi, wewe, kwa nini Waislamu tuna tabia ya kubeba vibuyu?
Si ati mko na tabia sawa sawa.
Ni tabia yetu hiyo, wote Waislamu ni tabia yao hawa, kwa sababu leo makaratasi yanaitwa jola, serikali si imefunga
Ni kweli,
hivi? Serikali inaweza funga maji kwamba isitumike?
siwezi kafunga,
Na ikitokea labda serikali iseme tishu nazo marufuku, ile nyumba ambayo inaitwa choo tutakataa kwenda?
lazima tutaenda.
Tutaenda, tutatumia mbinu B, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu swali hili ni gumu kwangu na silijui, Salim Ngugi, wacha atujibie hili swali kwa sababu linamtaka Sheikh. Mimi ni miongoni mwa wale ambao hawajielewi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nimezungumza jambo limemuudhi mtu, si katika malengo. Lengo ni kufundishana. Kwa hiyo naachia kipaza sauti, namwachia mwalimu wangu. Ikiwa nimekuudhi na kuomba msamaha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.